Assalamu alaikum. Nageenyi badhaadha. Fafayyuma. Asante sana. Waziri, hao watu wananijua sana. Hawahitaji introduction, lakini kwa wale hawanijui, mimi naitwa Kello Harsama. Mimi ni Principal Secretary katika State Department ya ASAL and Regional Development. Niko na furaha siku ya leo ku accompany waziri wetu wa Interior, Mheshimiwa Profesa Kindiki Kithure. Na yeye sio mgeni hapa, yeye ni waziri ambaye ametoa mfano mzuri kwa serikali ya Kenya kwa kukuja Marsabit zaidi ya viongozi hata wale tumechagua katika Marsabit, kwa sababu yeye hii ndio nasikia mara yake ya tano kufika Marsabit. Mnakumbuka ile wakati tulikuwa na shida ya security, mpaka watu walikuwa wanauawa kwa duka mchana. Hakuna wakati tulipata waziri ya serikali kufika hapa, si ndio? Lakini yeye amefika tayari mara ngapi? Mara tano. Harka hivyo. Na waziri, na kuhakikisha ya kwamba wao wale wako hapa na wale hawako wa Marsabit wote wame appreciate your feelings and attachment to the people of Marsabit. Kwa hivyo yangu sasa leo nimekuja kama mtu wa mkono ya waziri. Tumekuja kueleza nyinyi serikali iko na maendeleo aina gani inataka kuleta katika kaunti ya Marsabit. Nyinyi mlichagua serikali ya Kenya Kwanza, mlichagua president, na president kila siku anatuambia waziri, mara ya kwanza hii serikali yangu ndio mtasema tuko na serikali. Akasema wakasini nu serikali nkam mo income. President anatuambia mjivunie, mupige kifua, museme muko na serikali. Sasa siku ya leo tuko hapa kueleza nyinyi ile serikali mulichagua imepangia nyinyi maendeleo aina gani. Haki mwakini. Kwa hivyo tuko hapa siku ya leo, nataka kuelezea, nitachanganya malugha hapa sababu mimi naona wengine hawaelewi Kiingereza. Afaan Boranaa illee keessuun baasee Kiswahili illee akkas corona. Akkanumayyo. So kwa hivyo tuko hapa leo kueleza nyinyi mpangilio wa serikali kwa muda ya miaka 5, na sisi kama serikali tumefuata agizo ya Vision 2030. Vision 2030 imeundwa mwaka ya 2008 mpaka 2030, na wale waliunda walisema wanataka by 2030 Kenya ifikie kiwango ya nchi ambayo imeendelea, wananchi wake wafike kiwango ya economy inaitwa middle class, na nchi yote iwe industrialized, iwe ina produce vifaa ina mingi, watu wawe na kazi, maisha iwe mzuri, watu waweze kupata matibabu vizuri, wapate masomo vizuri na kila kitu mzuri. Kwa hivyo sisi tukifuata hii Vision 2030, tumefanya mpango yetu pia ya Kenya Kwanza, inaitwa Bottom Up Economic Transformation Agenda, inaitwa BETA. Sasa BETA kazi yake ni kutimiza hiyo mpango ya Vision 2030, na hiyo ni kusema lazima tuhakikishe ya kwamba tumepunguza njaa ama tumemaliza kabisa hali ya njaa, to create hali ya kazi ya 1.2 million kila mwaka katika Kenya, kuhakikisha ya kwamba tumeongeza revenue yetu, mapato katika sekta mbalimbali katika Kenya, na pia tuweze kupeleka vifaa vyetu nje, chakula na vitu zingine nje, tuuze tupate mapato inaitwa foreign exchange, na pia tupate growth ama utajiri ya usawa. Tuseme Marsabit upate utajiri kama Nyeri, upate utajiri kama Kisumu, sehemu ambazo zimebaki nyuma iweze kupatana na sehemu zingine za Kenya ambazo zimeendelea. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya Bottom Up Economic Transformation Agenda.
Hapo tumeelewa? Isanii galte? Very good. Haya, sasa sisi kwa kufanya hivyo tumelete mpangilio ya aina gani katika kaunti ya Marsabit? Mimi nataka kuambia nyinyi moja kwa moja, na ningependa kueleza nyinyi wale mko hapa, tuko na wards 20 katika Marsabit. Bwana Gavana, ni kweli tuko na wards 20 na kila ward iko na maendeleo ambayo serikali imepeana. Arkidantani yo karsunu. Na kama sio ward, kila sub county imepata maendeleo aina mbalimbali. Na ile mimi nataka kuonyesha nyinyi saa hii ni ile maendeleo itakuwa mwaka huu. Hatujakuja kudanganya kama ile wanasiasa wanadanganya danganya, hapana. Tumekuja kama watu wa serikali. Gaaf campaign na hambe tafane tutu banne. Waan kalleen tochina, kalleen tochina, eh? Sun duuba afaan seedaati birnuu dabra gaafasi sun. Mimi naambia wa hii sasa sio ile ya kudanganya ya siasa. Hii ni ile kamili. Nilikuwa nimeambia wa mimi pia nilikuwa na kama ningedanganya umnisamee. Lakini hii na leo tumekuja kama watu wa serikali, sio watu ya siasa. Na hii mambo yote ni kweli. Ya kwanza, serikali imepanga water pans karibu kila pale katika kaunti ya Marsabit. Tuko na water pan Bori location. Bori iko Moyale, si ndio? Tuko na water pan Arobe. Tuko na Haro huko Garkarsa location hapa Central. Central location Sagante, si ndio? Tuko na construction ya water pan huko mahali inaitwa Nana, mahali jamii ya Garre wanaishi wengi huko Moyale. Tuko na expansion ya dam inaitwa Arge huko sehemu za Laisamis. Tuko na desilting ya Chafachachane Dam huko Shur, hiyo ni North Horr constituency. Tuko na construction ya Elebor Pan huko Moyale constituency. Tuko construction ya mahali inaitwa Ririma. Ririma ni wapi? Laisamis. Laisamis. Pitisha. Tasomea nyinyi yote. Tuko na dam inaitwa Idit huko North Horr constituency. Tuko na Kambinye. Kambinye ni North Horr. Sorry, Kambinye is Laisamis huko Kargi. Actually nakumbuka nikiwa agriculture nimewapea borehole mbili. Sasa hii nyingine damu wamepata. Tuko na Itir, hiyo ni Moyale. Itir Dam. Itir, waziri, ndio mahali livestock yetu kama kuna drought ilikuwa inaenda kutafuta nyasi mbali, lakini hakukuwa na maji. Lakini serikali sasa imeweka maji hapo na ng'ombe yetu sasa anaweza fika vizuri. Darmo duga diro. Haya, hiyo ni Itir. Tuko na Fofen Dam. Fofen Laisamis ama ni wapi? Tuko na Parkishon Water Pan. Huo ni Saku. Boreholes. Tuko na drilling na equipping ya Arge. Tena nimerudi Arge. Arge wamepata dam, tena wamepata borehole huko Laisamis. Tuko na drilling and equipping of Saku, Sagante Jaldesa borehole. Elabe. Tuko na drilling ya Mata Arba, Kara Mata Arba, Aram. Olanso karabisa wakaba. Sasa wamepata borehole. Na hii projects zingine zinaanza kuja July next month. Project hizo zinaanza. Tuko na project ya borehole pahali inaitwa Arapal. Hiyo ni Laisamis. Tuko na project ya borehole pahali inaitwa Moite. Hiyo ni Loiyangalani huko. Tuko na project inaitwa Lamayan Karate borehole Esun. Laisamis, pitisha. Tuko na livelihood support program, serikali imeweka pesa 300 million Kenya shillings kwa Lake Turkana pale Elmolo, Turkana, jamii ya Rendille wanaishi hapo. Tunataka kutengeneza, kurehabilitate fish landing sites because tuko na fish mingi katika Lake Turkana, na serikali imeweka 300 million kusaidia community ya hapo kutengeneza landing sites na kununua maboats so that waweze kufaidika.
Na hizo area ambayo zitafika ni inaitwa Ilolo, Sericho, Nangole, Ileret, Soit, Palo, Elmolo, Nakuron, Loiyangalani na Moite. Pesa ni hizo. Serikali pia imeshikana na serikali ya Netherlands. Na hiyo ni project yangu ya ASAL. Imetoa 1.5 billion kuweka pia kwa hapo Lake Turkana kusaidia fishing processes, kununulia watu boat, kuweka refrigerator, vile njia ya kuhakikisha samaki hawezi haribika, imeweka 1.5 billion. Pia serikali ya President Ruto ina mpango ambayo inataka kuanza pia kutoka miezi 2 kutoka leo. Program inaitwa Feedlots, na hiyo pia ni department yangu na department ya livestock. Feedlots ni kusema serikali imeomba governors ya counties 31, 31 counties watenge 5000 acres kwa kila ward so that serikali ifence hiyo 5000 acres, ipande nyasi. Kama kuna mvua imenyesha na nyasi imemea, hiyo nyasi iwe conserved. Tutengeneze system ya veterinary hapo, animal breed hapo, kila njia ya kuchunga hiyo livestock. Sasa hiyo ni inatengenezwa kwa sababu wakati wa ukame ng'ombe ikimaliza nyasi sehemu hiyo, ile nyasi imetengwa kwa hiyo 5000 acres inarudi kulishwa kwa ile ng'ombe iko hapo. Kwa mwezi kila feedlot iko na uwezo ya kulisha ng'ombe 500 ya kunonesha na kulete maziwa. Hiyo imefanywa, waziri, kwa sababu kutoka 2020, 2021 mpaka 2023, ile ukame kubwa, watu wa Kenya walipoteza 2.5 million heads of cattle. Na president yetu amesema kutoka sasa hatutaki ng'ombe yoyote inakufa. Na hiyo ndio program ya kuhakikisha kwamba hata mvua ikipotea, serikali inachimba damu hapo ndani, nyasi inapandwa, alafu ng'ombe yako inalishwa hapo ndani. So hiyo program katika Marsabit tumeweka 300 million na wards ile iko na shamba 5000 acres, sisi tunaanza kufence kutoka July ama August so that tuanze hiyo kazi. Gamadani tuko pia na program katika Kenya. President amesema kwa sababu watu wamepoteza livestock katika Kenya 2.5 million, ameallocate shilingi bilioni 1 kwa 23 ASAL counties ambazo zimepoteza ng'ombe wagawiwe so that waweze kufanyiwa restocking. Akre bitaniif, loon bitaniif. Na hiyo iko kwa budget hii, waziri anasoma wiki hii, iko ndani ya budget. Haya, next. Pia tuko na program ya food security ambayo ina run katika counties saba ya ASAL, inaitwa BREFORD, inaitwa Building Resilience for Food and Nutritional Security Program, na hiyo ni program ambayo serikali imeshikana na ADB, inaitwa African Development Bank. Serikali imeomba loan ya kusaidia county saba hapa Northern Kenya. Moja ya hiyo county ambayo imepewa 5 billion ni Marsabit County. Now, hiyo inafanya kazi gani? Hiyo inafanya kazi ya kupatia kudrill, inaitwa resilience, kuhakikisha kwamba mumesurvive shida ya ukame, mumesurvive shida ya floods. Sasa ndio munapewa boreholes, munapewa dams kila pahali. Sasa nataka kueleza nyinyi ni wapi specifically hiyo project inasaidia. Inasaidia sehemu mingi. Bori tena wamepata, sababu iko flood kubwa inatoka Ethiopian Highlands. Hiyo maji itashikwa so that watu huko wafanye irrigation. Iko mahali inaitwa Anona, maji pia inatoka Ethiopian Highlands. Maji inashikwa watu waweze kufanya irrigation. Marsabit number 3 walikosea kidogo, inaitwa Arogirisa.
Arogirisambe edani yusi sule shilingi milioni 50 heka akisani ballisani loon keessaa fula sun dhuga. Golole iko mahali inaitwa Harogoni, is a water pan. Hiyo project ya Brefon ya ADB na serikali ya Kenya inapanua hiyo at a cost of 50 million Kenya shillings. Iko damu nyingine huko Nana inaitwa Konkom, pia imepewa hiyo program. Huko South Horr kuna pahali inaitwa Namarei, pia huko tunajenga dam sehemu za Kor na Ngurnet, ambalo pahali ng'ombe yetu inafika wakati tunakosa nyasi tunaelekea, serikali imepatia nyinyi dam hapo inaitwa Ambalo Water Dam. Then kuna mahali ingine inaitwa Eledimtu, kuna Njajaba pale pia serikali imepeana borehole. Tunataka kuhakikisha yani mukae sawasawa 100%. Waligale. Iko mahali ingine pia inaitwa Buleireswayu Esun. Buleiresayu North Horr. Tumepatia dam a borehole hapo. Tuko na Karsa borehole huko Moyale. Tuko na watalii Teresgai Well North Horr, Olturot, Araftis, Sagante. Songesha. Turbi pia tunapatia service dam. Ilmanchafi subsurface dam uko Saku, Sagante Jaldesa, Badasa. Walda commercial pasture demonstration plot, hiyo hata tuliadvertise last month, iko kwa program. Waziri, most of these things were advertised 2 weeks ago, hata iko kwa gazeti inafanywa. So tuko na Misa commercial pasture and demonstration plot inatengenezwa at a cost of 50 million huko Dabel. Tuko na program inaitwa Sololo Commercial Pasture huko Madwadi, hata tuliadvertise, iko kwa program. Ngororoi Commercial Pasture and Demonstration Plot, Loglogo Commercial Pasture and Demonstration Plot, endelea. Walda Heishet, Misa, Sololo Heishet, Ngororoi Commercial Pasture and Demonstration Plot, Logologo Shed, North Horr Livestock Sale Yard, Loiyangalani Livestock Sale Yard, Karare Livestock Sale Yard, equipping of County Vet Lab. Go ahead. Iro wama yambimne. Nauliza kama serikali imebakisha kitu, nasema kweli. Haya. Haya. Pia kuna ile pia tulitangaza wiki mbili iliyopita, iko hapa. Kwa hiyo program ya Breford 2 ambayo inasaidia ASAL Marsabit County drilling and equipping of boreholes kule Lower Badasa. Badasi takakara ele wargate, ele wargate. Eh? Amma ya ele argate, ele chikon. Then tuko na Malkalakole. Malkalakole moja leyo. Yes. Oh, Malkalakole aram. Karhubi kaloti. Okay. Bas wala borwaro. Very good. Sullen takakara wargate. Alhamdulillah enne. Haya. Elle dimtu. Dadachalakole Ambal Alisirwa Konai Gos. Hiyo ni North Horr Gos. Gas. Warkhen kana diko spelling that. Gas. Gos. Gos ini konon gosa es. North Horr. Very good. Very good. Kambinye achacha namallee argatte ela ofir deebit. Then tan tareef wan soom taani. Then serikali pia kupitia kwa mpango ya World Bank inaitwa Food Systems imeallocate 800 million kwa county government ya Marsabit kufanya sasa. Hata nimeongea na director ya hiyo program jana usiku, amesema ana allocate part of this money, ana allocate 325 million this week, wiki hii kwa governor ya Marsabit, so that wafanye program ambaye inahusiana na mambo ya climate change. Akitaka kufanya irrigation, akitaka kufanya dam, akitaka kuongeza borehole, county watakaa chini, wataamua wafanye hiyo kazi. Pia go ahead.
Tuko na program ya kusaidia vulnerable communities. Program hivi kama male khanam lafa karkaran. Katika kaunti ya Marsabit, serikali inasaidia watu 2477 ambao wanapata pesa kila mwezi as social protection katika State Department ya Labor and Social Protection. Kila nyumba inapata pesa. Hawa ni wale kiwete, mtu ambaye watoto ambaye wamepoteza baba yao, mama yao, ma orphans, hawa ndio wanapewa hiyo pesa. State Department yangu ya ASAL kupitia NDMA, watu wanaitwa National Drought Management Authority, wako na program inaitwa Hunger Safety Net Program katika kaunti ya Marsabit, na wanasaidia, bwana waziri, 19,000 households. Hizo households 19,000 kila mwezi, kila nyumba inapata 2700 as a social support program. Pitisha. A social support program. Pia mambo ya barabara, serikali iko na mpango mingi ya barabara. Ile tu iko kwa program ya mwaka hii ndio hii, kuna zingine zitawekwa kwa program kama sehemu hizi za ya Saku, sehemu ya Laisamis na sehemu ya Moyale. Bila shaka in the next 5 years iko sehemu itafanywa lami, lakini ile sasa iko kwa program mwaka huu ni ile imeshafanywa hapo mbeleni ya barabara kutoka Marsabit kwenda North Horr. Tuko na furaha ya kusema ya kwamba barabara kutoka hapa mpaka Shegel imeisha, na serikali itakamilisha ile barabara inatoka Shegel mpaka Maikona, itapigwa lami yote, so that tufungue biashara. Hii area inaitwa Chalbi Desert. Waziri, hiyo barabara kutoka Shegel mpaka North Horr ina cross one of the biggest deserts in Africa, inaitwa Chalbi Desert. Na ile kitu itafanya ni kufungua uchumi na kushikanisha area ya North Horr na Marsabit, so that watu hapa waweze kufanya biashara. Iko mbuzi mingi huko, watu watoke hapa vizuri, wanunue mbuzi wapeleke Nairobi wauze. Akaziniti na biashara ina mbalimbali, hata iko chumvi huko inaitwa nini? Murule. Mulude. Watu wanaweza enda walete mulude wapeleke Nairobi wauze. Na biashara aina mbalimbali. Au ukiwa na chakula unabeba unapeleka mchele, unapeleka maharagwe, unauza kwa watu wa Maikona, si ndio? Kwa sababu hapa iko maharage mingi inamea. Pia internally katika sehemu za Maikona pesa imekuwa allocated ya kutengeneza barabara, interconnecting roads katika sehemu za Maikona at a cost of 140 million Kenya shillings. Na bila shaka watu wa huko watafaidika. Pia tuko na program ya climate change ya kusaidia inaitwa FLLoCA, Financing Locally Led Climate Change Actions. Serikali imeallocate 194 million 579 shillings mwaka huu so that county government ya Marsabit iweze kufanya mpangilio ya kusaidia adversities ya climate change. Kwa hivyo next, mambo ya stima nimepika. And that is the most important. Wapi watu wa Marsabit wale wako hapa? Hebu inua mkono wale wa hapa. Eh? Wote ni Marsabit town. Waziri, niko na sababu ya kusema hivyo. Hawa watu wa Marsabit kutoka Kenya ipate uhuru, as big as this town is, walikuwa wanasupplyiwa stima na generator. Mimi nilikuwa naishi, nikiwa naishi Marsabit wakati mwingine, I used to live near the power station. Na ile nyumba mimi nilikuwa nakaa, mabati yote ni black kwa sababu ya ile moshi ya generator. Na manyumba yote sio yangu peke yake, ile nazingira hapo yote ni nyeusi kwa sababu ya ile moshi ya generator. Sasa serikali ya President William Ruto imesema hiyo moshi ni historia ya zamani. Kwa sababu gani?
Kwa sababu tutatoa stima, iko kwa budget ya hii ile waziri atasoma wiki hii, waziri ya finance. Serikali itatoa stima kutoka Loiyangalani ile wind station mpaka Marsabit. Simeandikwa hapo 400 kV power transmission lines ambayo itatembea kutoka Loiyangalani mpaka hapa 162 kilometers, na serikali itaweka hiyo stima kwa kila pahali, kila town hapa Marsabit kwa cost ya 612 million Kenyan shillings. Pia serikali imeallocate 1.5 billion kutoa hiyo power kutoka sasa hapa Marsabit kupeleka Isiolo. Na wengi wenu pia muko na boma Isiolo, si ndio? Sasa tumepona ama hatujapona? Akazi hiyo. Pia serikali yetu, President amesema tuseme serikali yetu. Akazi makazini.